Oh, habari zenu mabibi na mabwana wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, habari za mihangaiko, naamini salama, ila ijapokuwa tunalia sana kuhusu uchumi. Leo nimekuja na ajenda mbili tu ambazo natakiwa nikushirikishe mtu wangu. Kwanza katika maisha ujue kutofautisha kati ya rafiki na mshikaji. Wengi sana tumeumia, wengi sana tumeumia, na sio mimi peke yangu niliumia, naamini karibu kama kundi la watu wengi sana tumeumia kwa kuamini washikaji ndo marafiki zetu na wale marafiki wa kuigizwa ndo mashikaji. Kumbe ni vitu viwili tofauti ambavyo viko hapa. Kitu gani ambacho nataka kuongea? Kwamba katika maisha unaweza kufeli. Unaweza ukafeli katika maisha ukategemea kwamba huyu ni mwanangu asilimia kubwa kindakindaki, nimetoka naye mbali, nimeanza naye maisha. Kumbe katika fikra yako unawaza kwamba ule mshikaji ni rafiki. Kumbe ule mshikaji ni mwana tu, sio rafiki. Yaani ukijua kutofautisha kati ya rafiki na mwana, utajua vitu vingi sana hapa. Utagundua pia sana. Wengi tunaacha marafiki wa kweli, ila tunakuja kukutana mashikaji. Wanakuaminisha mashikaji kwamba mshikaji, mimi ukipata shida siwezi kuja kukuacha hata siku moja. Nitahangaika na wewe, nitafanya juu chini mwanangu, mimi nitakunyanyua kindakindaki mwanangu. Yaani hata ingekuwaje mimi nitakuwa pamoja na wewe. Rafiki wa kweli hanaga ahadi siku zote, yani hanaga ahadi. Yaani hata ungepatwa na tatizo analijua, hatakusaidia kwa vitendo, hautasikia maneno. Ila mshikaji ambaye unaweza ukapatwa na tatizo, mshikaji anaweza analijua kabisa tatizo lako ni tatizo fulani ambalo nitakiwa tutatue kwa fulani. Tutatue ama kwa fedha. Siku hizi tuongee tu ukweli, katika matatizo asilimia kubwa ya binadamu hatutatui kwa ushauri, tunatatua kwa fedha, ndipo ushauri ndipo unapofuata. Leo hii nikaa na rafiki yangu mimi anaitwa John, si ndio? Najua kabisa huyu mwanangu John shida yake kubwa sana si ushauri, ila ni kumpa fedha, labda huenda katika kibiashara, katika namna yote ile tu. Tuseme kitu kikubwa sana ushauri katika maisha, ushauri mkubwa sana ni kumpa mtu fedha, ambapo unajua kabisa amekwama, nimpe fedha asonge mbele. Lakini mshikaji hawezi kukupa fedha hata siku moja. Mshikaji kawaida yake atakununulia chakula, atakununulia pombe, atakununulia sigara, lakini mtakapofika stage ya kuzungumza kuhusu fedha, atakwambia hata mimi niko vibaya. Na katika kichwani mwako, katika akilini mwako, unaamini kabisa kwamba mshikaji yuko vizuri na anaweza kanisaidia. Mshikaji anaweza kanitoa sehemu moja akanipeleka sehemu nyingine, unaamini hivyo. Lakini mshikaji atakwambia mimi mwenyewe niko vibaya sana. Yaani mwanangu, nashindwa hata jinsi ya kueleza, ningekusaidia. Bro, mtu asikudanganye. Mtu mnashinda naye asilimia kubwa, unajua kabisa maisha yake, unajua kabisa biashara zake, umeweka katika akilini mwako. Mwisho wa siku unakuja kuumia na unakuja kutokumwamini mtu yoyote ule, kwa sababu amekutengenezea kitu ambacho mkichwani mwako unasema simwamini kila binadamu. Lakini kumbe ni vitu viwili tofauti. Ukijua maana rafiki na mshikaji itakusaidia sana. Wengi tumekutana na mashikaji, sio marafiki, ni mashikaji. Kulikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Ima, alinisimulia story moja hivi. Alisema kwamba yeye alikuwa na rafiki yake ambao walipendana sana, yani kindaki ndaki. Yani walipendana tu, nikizungumzia kupendana hisi unaelewa, nikisema urafiki na hisi unaelewa. Yule bwana anasema rafiki kwamba alikuwa na shida ya kiasi kidogo sana cha fedha, lakini yule mshikaji alikuwa hana. Afu yeye huyu mshikaji Ima alikuwa ana fedha. Akaambia naomba uniazime shilingi 500,000 tu. Yaani uniazime shilingi 500,000 tu. Nitahakikisha nitafanya ndani ya miezi miwili mitatu hela yako nitakuwa nimeshapata na nitakuwa nimekurudishia. Anasema Ima kwamba aliingia chumbani akaitoa ile fedha. Hakumkabidhi mbele za watu. Ujue pia hakumkabidhi mbele za watu. Walikabidhiana wawili tu. Yaani kiasi kwamba ule mshikaji angeweza kukataa kwamba hukunipa fedha, ingekuwa pia safi tu kwa sababu hakuna shahidi. Anasema kwamba yule mshikaji alifanya biashara sana. Yule mshikaji alikimbia, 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 alikuwa akimuulizia maendeleo yako. Vipi unaendeleaje mshikaji? Anamwambia hapa sasa mambo yanaenda vizuri. Unaendeleaje? Anamwambia hapa sasa naelekea vizuri. Oh, mshikaji, unajua tena mambo ya biashara. Hakuna aliyokula mkataba na biashara kwamba mimi nitasonga mbele moja kwa moja, hakuna. Yaani never kwenye mind yako kama kuna mtu anakuambia hivyo, basi hayajui maisha.
Hasa mshikaji baada ya kwenda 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 kumuulizia, vipi mwanangu unaendeleje, vipi mwanangu unaendeleje, vipi mwanangu unaendeleje, vipi mwanangu unaendeleje, ambia sasa hapa mimi naelekea vizuri, mambo yanaenda vizuri, biashara zinaenda vizuri. Oh, sawa sawa. Baada ya muda mfupi sana mshikaji mambo akaenda vibaya. Anasema mpaka leo hii hakumdai mshikaji wake hela, rafiki yake. Mpaka leo inazungumzia hajamdai hata shilingi 100. Kwa nini? Kwenye hii story tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba rafiki wa kweli atakusaidia kwa vitendo, si kwa maneno, si kwa kuhofia kwamba pesa yake itapotea, si kwa kuhofia kwamba utamzidi kiwango cha maisha. Huyo ni rafiki sasa. Lakini mshikaji ukienda kumkopa pesa atakuwa na kichwani mwako kwamba nikimwazima hii pesa sitapata. Ndio wengi asilimia kubwa sasa, sitapata. Na anaingiza kichwani mwako kwamba nikimwazima hii hela atanipita katika kiuchumi. Mkiwa mnaongea kama watu wanne hivi, mkawa kama ni watu wanne mnapatikana, mnaongea nini, watu wanajua kabisa wanaongea watu wanne tu, hakuna mtu mwingine. Asilimia kubwa anaogopa kwamba utamzidi katika hii mafanikio. Tumeshuhudia sana bro. Anaamini sana kwamba utamzidi katika swala zima la nini, la mafanikio. Lakini anasahau kwamba maisha kuna kufanya nini, kuna kupanda na kushuka. Kwenye maisha kuna kanuni mbili tu, kupanda na kushuka. Hakuna neutral. Yaani kama uliingiza neutral kichwani mwako ondoa. Kwa ni hivyo tu, nimewasimulia kwa muda mfupi tu. Siku nyingine nitaendelea tena. Nitazungumzia jambo lingine tofauti sana, ama nitazungumzia kibiashara ama kimaisha zaidi, nitaingia deep. Ila sasa nimezungumzia kidogo tu sana ili kusudi tujifunze, tupate namna jinsi ya kujua rafiki na mshikaji. Yaani tujue kujua. Siku zote mshikaji ni mtu mnafiki kweli. Yaani mshikaji hataki uendelee. Yaani mshikaji hataki hata siku moja, ila atakuwa anakupa ushauri. Sasa bro, kwa maisha leo mimi nina shida ya fedha, unanipa ushauri. Ninapokuambia hivi nafahamu na nimeyapitia. Kwa hiyo nakwambia kitu kabisa halisia. Mimi naweza nikasema mtu ananipa ushauri siwezi kumsikiliza. Kwa sababu unaweza kunipa ushauri jenga gorofa, afu mimi gorofa sina. Ama unaniambia jenga gorofa, mimi hela za kujengea gorofa sina. Tunafanyaje? Ni hapo tu. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Msisahau kusubscribe channel yangu. Tutapata mambo mengi sana kujifunza. Comment, share, watu waweze kuwafikia. Tunapeana elimu sisi wenyewe, hatukusoma bro. Sisi tuna elimu ya darasa la 7 tu. Na yenyewe darasa la 7 ya kuungaunga, yani elimu kamili ni darasa la 4 ndio tuko nayo. Thank you very much.